Wakati wa ujana ni wakati ambao ni muhimu sana.
Yeah.
Ni wakati wa mabadiliko. Ni wakati ambao unaamua hatima. Hatima huamuliwa kwenye ujana.
Yeah.
Vijana wengi wanapoteza muda kwenye mambo ambayo hayana faida.
Yeah.
Lakini ujana ni kipindi ambacho unaweza kuleta mgeuko katika maisha yako. Kijana, ili uweze kufanikiwa, unahitaji kukomaa kiroho, kukomaa kiuchumi, kukomaa kielimu, kukomaa kimahusiano, kukomaa kihisia, kukomaa kitabia. Kukomaa. Kwa hiyo kipindi cha ujana ni kipindi cha kujikomaza. Na kinachokomaza ni taarifa. Na tunamshukuru Mungu kwamba katika kipindi hiki Mungu ametuwezesha kupitia mitandao. Kuna taarifa nyingi sana ambazo zinaweza kutujenga sisi kama vijana kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Lakini kinachosikitisha kwamba watu wengi wanatumia kipindi hiki badala ya kujijenga, wanakuwa katika mambo ambayo yanaharibu. Mtandao unaweza kukujenga, mtandao unaweza ukakuharibu. Kwa hiyo jinsi ambavyo unatumia mtandao ndio inaamua kama maisha yako yatakuwa mazuri kama kijana baadaye au yatakuwa ni mabovu kama baadaye.
Yeah. Yeah.
Kumbuka ya kwamba chochote kile ambacho unakiona au unakisikia kinaingia.
Yeah.
Yaani taarifa yoyote ile ambayo unaipata kupitia kuona au kupitia kusikia inaingia, na kinachokuingia ndicho kinachokutoka.
Yeah.
Kwa hiyo kama utajaza ufahamu wako na mambo ambayo yanajenga, utakuwa na maisha ambayo ni mazuri baadaye.
Okay.
Lakini ukijenga ufahamu wako na vitu ambavyo havijengi, ina maana kwamba maisha yako ya baadaye yatakuwa ni mabovu.
Yeah.
Kwa hiyo ushauri wangu tu kwa vijana kwamba kipindi cha ujana ni kipindi cha kujijenga kiroho, kihekima, kimaadili, kitabia, ili uweze kufanikiwa katika maisha.
Yeah. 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 Okay, asante sana.